Make some noise for the one and only smartjoker.
A joke is money, khusechitsa na mang'ondo. Noshiri khwitsa khwenze wenya, eselfie haikuangi expen 4K pekee. Mulika mwizi, ni better smartphone ujipige photo noma ikupe ma followers.
Mimi ni doctor natibu kwa kuchekesha, stethoscope yangu huwa ni bajeti ya kwako. Mundu perfect khurula itakho bishangala. Mwiyo bayokha, sipendangi ujinga, nilichekeshanga mjamzito akawanjiki mimba.
Nikapetition kuku
nikainalify na kisu vile Chief Justice huwa hapendi injustice. A joke is money. It's money. A joke is money. It's money. Khusechitsa na mang'ondo. Na mang'ondo. Khusechitsa na mang'ondo. Woo! Na mang'ondo. A joke is money. Hey! It's money. A joke is money. It's money. Khusechitsa na mang'ondo. Woo! Na mang'ondo. Khusechitsa na mang'ondo. Na mang'ondo. Asante sana DJ. Sasa confirm kama mwenye ako karibu yako ni mtu. Confirm whether something that is next to you is tangible. Unaweza gusa. Shida ni kama mmepangana wanaume, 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 unashindwa utagusa wapi? Unagusa hivi unapata biceps. Shida ni kama mmepangana mwanamke, mwanamke, mwanamke. Unagusa hivi unagusa biceps. Muko sambamba? Fantastic kabisa. Eh? Nimefurahi kuwa Mombasa. Mombasa si mtengeneze tu fridge. Tengenezeni tu fridge kubwa. Yaani watu wakiingililia hapo kwa pembe, wanaingia kwa fridge. Alafu unaona huko Likoni, wakivuka feri wakienda, wanatoka kwa fridge. Tengenezeni fridge yetu, wasichana wenu ni wa moto. Hii siku moja yenye nimekuwa huku nimealika wasichana karibu saba, wanakuja wote wakiwa hot. Mpaka kuna mwenye alichanganyikiwa anakuja na jacket. Sasa huko ni Mombasa, Nairobi. Nairobi, imagine msichana na hiyo baridi anakuja na vest anavaa. Nakuja na vest, mimi nikupee joto. Last week nilileta karibu watatu wanakuja na vest, nikawaambia tokeni hapa muende kabisa. Mimi hautakuja hapa ulale uamuke kesho urudi kwenu nianze kukutumia pesa ya kutibu pneumonia. Ama namna gani? Alafu watu wa Mombasa mnapandanga ndege, si ndio? Mnatumia ndege kwa wingi. Bwana Hassan, watu wa Mombasa wanatumia ndege kwa wingi. Sasa ndege ni kitu mzuri ya kusafiri nayo. Ina save time. Munyitanga. Fantastic. Ndege ni kitu mzuri. Sasa shida ni vile inatoka chini ikienda. Ikitoka chini nini inakuikolo? Umewahi panda ndege? Alafu tena shida ni penye inatoka juu ikirudi hapo chini. Sema turbulence. Hiyo kitu ilifanya sikuwa najua kwa ndege mtu hata ukuwe mzungu unaweza fika mahali uongee Kiluhya. Imagine nimepanda ndege, mzungu amekaa hapa Muitaliano. Ndege ikaanza mwendo ikaenda, ikaenda, ikaenda kidogo, sijui dereva alifanya nini akachange gear. Nikasikia mzungu akaniambia, "Mwana weru karina." Kumbe Sleepy David huyu mwenye amekuwa kwa stage alikuwa amelala usingizi fofofo. Na alikuwa amekaa karibu na Jasper. Sasa uzuri tukiwa kwa airport tulikuwa tumeambiwa kila mtu avae mask. So uzuri tu Jasper alikuwa amevaa mask na hakuwa amelala. Silipi amevaa mask, amelala fofofo. Wakati dereva alichange gear, mimi nilishtukia Silipi ako kwa kifua ya Jasper. Kama haingekuwa mask, kama haingekuwa mask, hatungeweka corona chini. Sasa si tukaenda, sisi ndio hao husimoshe. Tumeenda tumepita mawimbu. Mawimbu ama mawingu. Tuko juu ya mawingu, mawingu imetublock, hatuoni chini. Huko juu tuko juu ya nimbocumulus. Watu wa Mpeketoni, nimbocumulus ni mawingu mzito. Sasa tukaenda, tukaenda, nikasikia kuna kondakta wa ndege, ni msichana mrefu mzuri, beautiful, curved. Oops. Akaongea Kizungu ikanipita. But kitu nilisikia aliniambia tumefika, tunataka kushuka. Kuangalilia kwa dirisha, zile tairi za ndege zimeshuka chini. Dereva aka engage gear tena. Sasa ilibidi tupite kwa mawingu ndio aanze kuona Mombasa iko wapi. Si ndege imeinama itikalele. Yaani ndege imefanya hivi. Mimi nakwambia nilishikwa hivi na huyo mzungu, nikaona pilot ametoka kwake ameingia kwa choo. Na unajua kwa ndege ukisimama kutoka huko namba 15 unatembea ukienda huko mbele, tunajua tu unaenda kwa choo. Sio kama kwa basi utatoka ushuke kwa juu umeshuka stage yako. Kwa ndege ukisimama ni unaenda kwa choo ama unashuka uende wapi? Sasa si huyu pilot ameingia kwa choo. Nikaona tena co-pilot anamfuata kwa hiyo choo. Akagonga mlango. Huyu mzungu akaniuliza, why is it that madereva wote wanaingia kwa choo? Nikamwambia hii ndege sasa iko kwa autopilot. Labda huyo dereva hapo ndani anaiendeshea hapo. And I'm the sweet joking, smooth smiling, smartjoker from Kibra, lawyer wa Timafisi with a personal baby face. Situonane.